Yes, it's a fresh Friday ndani ya AIRTIME sehemu pekee ambayo tunakusogezea zile exclusive top stories and updates zote ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii. Na leo ni Ijumaa bwana, leo ni siku ambayo tunamaliza wiki, au sio? I believe kuna vibe kama nyingi maeneo mbalimbali ambayo yana happen siku ya leo. Lakini remember today stick in ndani ya AIRTIME ili tuweze kukuletea zile exclusive ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. And by the way, story ambayo tunaanza nayo siku ya leo hii hapa. Ehe, bwana, sisi jana tulikuwa kati ya waalikwa wakuu katika event ya Tunda ambayo iko chini ya lebo ya Too Much Money. Mambo mengi ambayo yameendelea na kati ya lile ambalo lime make headline sana ni kuhusiana na uzinduzi wa duka jipya la Tunda ambalo linafahamika kama Tunda Boutique. Bwana, kulikuwa na vitu vingi ambavyo vimehappen ikiwemo special appearance ya wasanii mbalimbali, ma celebrities, ma superstar, nazungumzia kama vile Official Nai, Amber Lulu, Lina kama Lina, Whozu kama Whozu na mengi ambayo yameendelea kuhusiana na mahusiano yake ya Whozu na Tunda. I believe kupitia hii interview mengi ambayo utafahamu, and tukapiga story mbili tatu na baadhi ya wasanii. Bwana, nikapata nafasi ya kuzungumza na Juma Lokole, mbea wa dunia. Ehe, Juma Lokole, wewe ni mmoja kati ya wale ambao ulikuwa unamdisi sana Tunda, hivi hivi na hivi. Leo kupitia hili tukio unazungumziaje?
Kwanza nampongeza, ni wanawake wachache ambao wana akili ya kufanya vitu kama hivi vikubwa mno. Nilishamzoea Tunda yule kukaa mabaa. Tunda anakesha Snapchat, anajirekodi ile kodi tu, umeelewa? Yaani ipo anashinda mahotelini kama paka, kama vijiko, kama masahani. Tunda anajua mpaka hoteli inaovuja Dar es Salaam. Umeona? Kwa hiyo ni wazo zuri, kitu kizuri. Yes, nimefurahi.
Ehe, huku na huku bwana, katika pita pita yangu katika mtandao wa kijamii hasa kwenye Instagram nikakutana na picha hii hapa. Do, hii picha aisee bwana imezua maneno mengi na scandals na watu wameiongelea sana, kila mtu kwa mtazamo wake, au sio bwana? Hii picha ni picha ya Tanzanian Sweetheart akiwa na mchezaji mpya yule mzungu mzungu wa Yanga. Bwana, ehe. Kwenye back to back bwana, siku ambayo mchezaji huyo alikuwa anaintroducewa, watu wengi walimpoint out Wema Sepetu, dadangu Wema. Sijajua kwa nini wamempoint yeye, lakini sasa hivi katika kurasa ya Instagram Wema Sepetu amempost akiwa na huyo mchezaji wa Yanga, na kuna maneno mengi ambayo yanazungumziwa as if kwamba tutegemee watakuwa in a relationship. I really don't know kama kitu kama hicho kita happen, but I believe sisi ndo wachambuzi wa yale mambo yote ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, au sio? We are heading back through na story hii hapa sasa hivi. Bwana, siku ya jana tulipiga story mbili tatu na Romy 3D ambaye wengi tunamfahamu kama mpenzi mpya kwa dada yetu Shilole. Tuliongea naye mengi kuhusiana na mahusiano yao, lakini pia kuhusiana na kazi yake. Na kati ya yale ambayo amezungumzia sana ni hii hapa. Hivi Romy, kile kitendo cha mmeachana na ex wako alafu anamuongelea vibaya mwanamke, wewe kwako imekaaje?
Sio maneno mazuri hasa kwa mtu ambaye umeishi naye muda mrefu, understand? Kwa hiyo sio maneno mazuri.
Ehe, bwana. I believe wewe ni mfuatiliaji mzuri sana kupitia mahusiano ambayo yameendelea muda mrefu kati ya Uchebe na Shilole, kujibizana nini and all of that stuff, au sio bwana? Siku ya jana katika kipindi cha Clouds FM cha Ala za Roho, kuna mambo mengi ambayo Shilole ameyajibu kuhusiana na mahusiano na kusema hivi kuwa Romy 3D akijibiwa yeye abamize tu, lakini akishindwa na majibu amtafute Shishi Baby. Yeye ana vipasho kama vyote. Hebu msikilize Shilole and we'll be right back.
Hainiumizi, anayeumia ni yeye.
Mm. Mm.
Yes. Kwa hiyo anatakiwa akae kwa kutulia, aangalie nini cha kufanya, kwa sababu anayetaka kumuumiza haumii.
Mm. Mm. Mm.
Sinaelewa. Mimi ndio mkali wa vipasho haswa, ila sitaki kubishana naye kwa sababu naona nitazidi kumpa fame.
Mm. Mm.
Fame niliyompa inamtosha.
Mm. Nice, eh?
Yeah.
Sawa sawa.
Siwezi kubishana na mtoto mdogo.
Mm. Mm.
Yeah.
Romy, tunaona wewe pia una kama una battle naye kwenye social media.
Yeah.
Hawa acha wa battle kwa sababu yule, yani mimi nakumbuka kweli. Oya akikujibu mpe.
Mm.
Mengine akiona yanakushinda niambie, mimi najua udhaifu wake nitakupa.
Mm. Wewe. Mm.
Okay, Mtanzania bwana, mpe story tu, caption atatunga mwenyewe, mpe picha, yani story atatunga mwenyewe. I believe Watanzania wengi wanapenda mambo ya udaku, umbea, yani story ambazo zinaendelea za masuperstar. Lakini pia kama tunavyofahamu Instagram kuna wambea wengi. I believe kati ya wambea hawa hapa ambao nakusogezea sasa hivi, number 1 Juma Lokole, Soudy Brown, Mwijaku. Hebu niambie, ukitaka mambo yako yale ya kuchimbua chimbua mambo ya mastaa, umbea unaufuata katika page gani? Au sio bwana? Asante sana kwa kusikiliza Airtime ya Makorokocho TV. I believe umeenjoy your top stories ambazo nimekuletea siku ya leo and hot hot than siku zote, au sio bwana? Just continue kusubscribe katika YouTube channel yetu moja tu, Makorokocho TV. Lakini pia usisahau kupitia katika kurasa yetu ya Instagram, jina ni moja tu, Makorokocho TV. Thank you for listening. The show was Vibe. Let's meet tomorrow again. Bye bye.